Je, unadhani ya kwamba baada ya yule mwimbaji kupata jina, baada ya yule mwimbaji kuwa maarufu, baada ya yule mwimbaji kuwa na hela na akadanganyika, kwa sababu kuna kadhaa ambao tayari wameshindwa, wameteleza, akaona nimeteleza sana, kurudi nitarudi vipi?
Naam. Ndio. Naam.
Je, unadhani ya kwamba mtu kama yule anaweza kurudishwa, anaweza kurudi? Kuna uwezekano wa yule mtu atoke katika ule utelezi na udongo wa utelezi, asimame tena wima na awe mnyenyekevu na mtukuze Mungu katika njia inayofaa. Kuna tumaini kwa mtu kama huyu?
Kabisa. Tumaini lipo.
Naam.
Maana tukiondoa tumaini kwenye mazungumzo haya, hatutakuwa tunamwakilisha Mungu.
Naam. Glory.
Tutakuwa tunawakilisha masuala mengine ambayo ni kando na Mungu ambaye tunamfahamu.
Amina.
Na tumaini lipo kabisa.
Naam.
Na ningependa tumchunguze mmoja wa watu ambao walikuwa ni maarufu tu, wana jina, wana mali, wana upeo mkubwa katika jamii. Alikuwa ni Mfalme Daudi. Na ningependa tuiangalie kwenye Zaburi ya 51, tutazame labda aya ya 10, tuone Daudi anasema nini.
Sawa sawa, amen. Tutasoma haya kadhaa, mpenzi mtazamaji. Nafikiri hiyo ni andiko ambalo vile vile hatuwezi kuliepuka kusoma aya zake mbili au tatu.
Naam.
Andiko linasema, E Mungu, E Mungu, niumbie moyo safi.
E Mungu. Koma hapo. Huyu ni Daudi. Wale wanaosoma Biblia na wanapendezwa na kusoma na kutazama na kuelimishwa na neno watakumbuka hiyo Zaburi ya Daudi.
Naam. Naam.
Matukio yaliyokuwa yametukia awali hatutayataja, lakini kuna dhambi kubwa ambayo Daudi kabisa alikuwa ameitenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Na ile dhambi ilipofichuliwa kwake na nabii,
Nabii Nathan.
na utakumbuka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 13 14 nafikiri niko sawa. Mungu mwenyewe akishuhudia kuhusu Daudi anasema ya kwamba nimempata mtu ambaye ana moyo kama wangu.
Aliye na moyo kama wangu.
Na huyu Daudi ndiye ambaye tuna habari zake kwamba alitenda mambo tu mengi ya kustaajabisha. Kwa kizazi cha leo ukiyataja yale mambo utakuwa sijui utakuwa wapi. Gerezani labda, shimo la tewa, ama mahali kwingine kule. Sasa huyu Daudi basi amejipata katika hali ambayo ni ya kulemewa, ni ya kuaibikia, ni ya kusikitisha, imemshusha chini kabisa kwa kiwango ya kwamba linalosalia pekee ni lile ambalo watu wengi hawataki kulifanya.
Naam.
Hata wenye ibada wengine, wana ibada wengine, hili jambo linatulemea sana. Mwana ibada, tusome kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 1 mstari wa 8, 9 na 10, tuone ni kitu kipi ambacho huyu ambaye ni mwanaibada anapaswa kukifanya ikiwa amejipata katika hali ya kulemewa na dhambi.
Yohana wa kwanza 1 aya 9.
Soma ya 8 alafu ya 9.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe,
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe,
wala kweli haimo ndani yetu.
wala kweli Yesu, ile kweli ambayo ni Yesu, kwa kweli tukisema hatuna dhambi hayumo ndani yetu.
Ile kweli tumezungumza mwanzo haimo ndani yetu.
Lakini
Amen. Wow. Tukiziungama dhambi zetu, hiyo ni aya ya 9.
naam,
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
tukiziungama, naam, siri kubwa ya Mungu na jambo la kumpendeza yeyote ambaye angependa kudumu katika maisha haya ni kwamba Mungu huyu tunayeletea ibada zetu na sifa zetu na mambo haya, ana nafasi pia yetu kwa sababu ya unyonge wetu, kwa sababu yeye ako katika utukufu wa Mungu, sisi tuko katika utukufu wa mwili.
Naam. Amen. Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna uwezekano ukalemewa na ukajipata umepigwa mweleka, umeangushwa, umedondoka.
Umedondoka.
Lakini ukidondoka usisalie kwenye matope.
Utarajie kulala humo.
Mungu amekupa nafasi ya kuondoka kwenye tope ukajipanguza, yeye mwenyewe akafanya kazi nyingine ndani yako. Anasema ya kwamba unalopaswa kufanya ni kuungama, kukubaliana na Mungu kama vile Daudi alivyokubaliana na Mungu kwenye Zaburi.
Kabisa.
Daudi anamwambia Mungu, kusema ukweli Mungu, kwa hilo kosa najisalimisha kwako.
Nimefanya dhambi.
Na nachotaka ufanye sasa, anamuomba Mungu, niumbie
Moyo safi.
moyo. Hajasema aumbie mwili.
Moyo.
Mwili atasalia nao ule ule wa zamani.
Moyo. Moyo ndio anaumbiwa.
Lakini kuna sehemu yake itaumbwa upya, na itaumbwa ikiwa safi. Atageuzwa nia yake kwa kuumbiwa moyo safi. So mwanaibada anapaswa kuwa na nia hii hii na mawazo haya haya na neno lili hili likimjaa kwamba asije akatua na kukwama na kupotelea kwenye tope la kuanguka. Ana nafasi nzuri kabisa ya kurejea.
Naam.
Na huku kurejea pia kuna mipaka. Maana Paulo anazungumza kwenye kitabu cha Warumi 6 akiuliza ya kwamba je, tuzidi kutenda dhambi ili nayo neema?
Kwa maana neema ipo.
Maanake palipo na dhambi nyingi, neema nayo huonekana kuwa nyingi. Basi tuendelee hivyo. La. Lakini tujipatapo katika tatizo hili, kwa ukweli wa Mungu tuna nafasi ya kurejea.
Naam.
Kwa hivyo Daudi anamwambia Mwenyezi Mungu, niumbie
Moyo safi.
moyo safi
Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
na uifanye upya roho iliyotulia.
Ndani yangu.
Kwa hivyo ni tabia ipi ambayo tunaiona hapo ambayo hufanya roho ya mtu isitulie? Ni tamaa ya mwili, kiburi cha maisha,
Kuasi, mambo kama yale.
uasi ule. Haya maswala hufanya moyo uwe na
Kutotulia.
kutotulia, unakuwa umevurugika. So Daudi anagundua kwamba hata ile dhambi niliyoifanya ni kwa sababu moyoni mwangu
Kulikuwa na kuyumba kwa aina fulani.
hakukuwa na utulivu, sikuwa nimetulia moyoni.
Kulikuwa na kuyumba kwa aina fulani.
Kutulia kunaleta nini? Manufaa yapi ya kutulia? Kunaleta namba moja, kutosheka.
Unaridhika tu na jina lako, unaridhika na senti zile unazo, na unamwamini Mungu kwa bora zaidi.
Unaridhika tu na jina lako, unaridhika na senti ulizonazo, unaridhika na kukubali kwamba wewe ni mwanadamu, wewe si malaika, wewe si Mungu, una Mungu unayemwabudu. Pia unawaheshimu wanadamu wenzako ambao labda hawana kipawa kama kile ulicho nacho. Na pia unakuwa na uwezo moyoni wa kutulia na kujua kwamba hauna haja kukikweza kipawa chako na ukawadunisha wengine ambao vile vile wana vipawa tofauti na vya kwako.
Amina. Glory.
Maana pia na wao wamepewa vile vile vipawa, wamletee Mungu ibada zao kwa vipawa hivyo. Kwa hivyo kitumie kipawa chako kwa utulivu, kuwa tu mtu taratibu na uwe tu mtu ambaye ni mnyenyekevu.
Naam.
Daudi anasema niumbie moyo safi.
Glory. Moyo safi uliotulia ndani yangu.
Moyo wa aina gani? Uliotulia ndani yangu.
Usinitenge na uso wako, wala roho wako mtakatifu usiniondolee.
Aha. Usiniondolee.
Hili ni ombi zito sana hili.
Tafadhali nakuomba. Na nyakati za Daudi utakumbuka kwamba Roho Mtakatifu hakupeanwa kama jinsi alivyopeanwa sasa.
Naam. Hakuja kudumu.
Hakudumu na Daudi, alipeanwa kwa kipindi fulani kutekeleza jukumu fulani, na lilipotekelezwa ikawa kwamba Roho wa Mungu ameondoshwa.
Naam. Alafu?
Lakini sisi tuna nafasi nzuri kabisa zaidi hata ya Daudi, kwa sababu Roho wa Mungu, ikiwa kwa kweli tulipokea Yesu Kristo katika maisha yake, Roho wa Mungu hufanya makao ndani yetu.
Naam. Naam.
Makao makuu yake ni ndani ya roho zetu, ndani ya mioyo yetu.
Glory. Glory.
Kwa hivyo tukisema tuumbiwe moyo safi, ile kazi inaanzishwa mara moja. Inaanzishwa mara moja, na ni kazi ya neema. Hauhitaji kuleta chochote kwa Mwenyezi Mungu. Unachohitaji kuleta ni moyo wa unyenyekevu na kutubu na kuigeukia ile dhambi na kumwendea Mungu kwa shukurani kwamba amekusamehea. Na ukaendelea na uimbaji wako, ukaendelea na ibada zako, na Mungu atapendezwa na jambo hilo.
Glory. Naam. Naam. Wow.
Nafikiri kwa mtazamo wangu na kwa mujibu wa maandiko inakuwa ni hivyo kabisa.
Inakuwa ni muhimu sana. Inakuwa ni muhimu. Sasa kuna sehemu ambayo mara nyingi ni swali la kizushi tu, lakini unaweza kuniruhusu nikaliuliza swali hilo, kwa sababu kila aliyeketi hapo nafikiri sikumbuki siku sikuliuliza swali hili na nitauliza bado.
Aha. Aha. Okay.
Kwa mtizamo wako kama mwalimu na kama mwinjilisti na mhuduma katika madhabahu, je, unadhani ya kwamba mwana ibada katika mziki yuwafaa kuzingatia uumbaji wake wa mziki au utunzi wake wa mziki, azingatie sana mambo ya tuzo na urembo wa tuzo, yani zile zinaitwa awards?
Aha. Naam. Aha.
Ni nini mtizamo wako kuhusu zile awards?
Mtazamo wangu ni huu kwamba tuzo si mbaya.
Naam.
Lakini nitauliza swali, ni nani anapeana tuzo?
Sisi wale jopo.
Maana muziki wa ibada, muziki na nyimbo, zaburi, tenzi za rohoni za ibada, ikiwa zitatuzwa, basi mimi nitazikubali na nitazipokea na nitasema inshallah Mwenyezi Mungu asifiwe, ikiwa zitatoka kwa watu ambao wanahitimu kiroho
Naam. Naam. Aha.
kuwa na uwezo fulani wa kuchunguza tu, sio tu kuchunguza ala zilizopigwa ili zilirekodi.
Na sauti.
Maana tuzo nyingi siku hizi si tuzo kwa sababu wimbo una Yesu Kristo, ni tuzo kwa sababu wimbo umerekodiwa kwenye studio tajika.
Naam.
Wanaopeana zile tuzo sijawaona wakizipeana zile tuzo makanisani, nimewasikia kwenye mahoteli makubwa makubwa, Na mambo kama hayo, mazingara ya aina ile. Mazingara ya mwenye ibada ni kwenye madhabahu. Mazingara ya mwenye ibada ni kwenye, na pia litakuwa ni jambo ambalo si rahisi mno pia kumpa tuzo mtu yoyote katika ibada za Mungu.
Ni kwenye madhabahu.
Jambo hilo litakuwa na tatizo kidogo, kwa sababu litaweza kuchukuliwa na wengine kuwa ni mapendeleo. Na pia ukiulizwa ulitumia mizani ipi?
Mizani ipi uliotumia kumpatia huyu na wewe kumpa huyu
Mizani ipi uliotumia wewe kumpa huyu, kwa sababu wimbo wake unamtaja Yesu na wa mwingine hapa unamtaja Yesu, ukatumia nini kumpa huyu tuzo hili?
tuzo kwamba ni bora kuliko mwenzie?
Kwa hivyo ni jambo ambalo kidogo linakanganya, labda tutahitaji pia kupata maoni zaidi pia ya watu ambao wako mbele yetu kiroho, watushauri pia, kwa sababu hilo ni eneo ambalo kidogo lina changamoto zake.
Maoni. Asante wale. Umelijibu kitaalamu, nashukuru Mungu kwa umelijibu kitaalamu, umeliondokea tu kwa mtindo fulani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa kuna sehemu katika makala haya inayoitwa Johari ya Siku.
Naam. Aha.
Na Johari ya Siku leo ningependa nikutie kwenye mtihani. Kutie kwenye mtihani.
Aha. Okay.
Maana mtazamaji, unajua kawaida yetu vile ambavyo tunapiga ile johari ni wewe unaiandika pale katika ule ukurasa wetu wa Facebook. Unasema hiyo johari umeitoa sehemu fulani. Na mimi najua tayari ushafanya hivyo na umeshachangamsha bongo lako. Sasa leo ningependa uniambie ili andiko nimelitoa sehemu gani kwenye maandiko matakatifu. Bwana ametamalaki, amejivika adhama, Bwana amejivika na kujikaza nguvu. Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike. Kiti chako kimekuwa thabiti tokea zamani, wewe ndiwe uliye tangu milele na hata milele.
Kwanza kabisa nashukuru kwa sababu johari lenyewe ni maandiko.
Amen.
Na maandiko ni mazuri tu.
Amen.
Na nashukuru Mungu pia kwa sababu pia kama mtu ambaye anapenda mambo ya masuala ya neno la Mungu, kwangu nyumbani kuna environment ya kwamba neno la Mungu lazima lisomwe kila siku, na tumegawana kuanzia mimi, kila mtu ana siku yake ya kulisoma neno la Mungu.
Naam. Naam. Na kusoma neno. Naam.
Kwa hivyo neno hilo halijasomwa siku ya mbali na tulipo sasa hivi.
Aha.
Kwa hivyo na pia mke wangu umesoma hilo, umelisoma.
Hilo andiko nimelisoma hilo.
Na pia mke wangu nakumbuka kuna wimbo ambao ameutunga na akauimba.
Mke wako ni mwimbaji.
Mke wangu ni mwimbaji wa nyimbo hizi za Injili, na mimi humsaidia tu kuweka maneno ya kiinjili ndani ya utunzi wake kwa mizani hii sasa, kwa mafuta haya.
Naam. Kwa mizani hii. Amen. Amen.
Sasa nakumbuka juzi tu ndio tulisoma hilo neno, na nakumbuka ni Zaburi, ikiwa sikosei sana itakuwa ni Zaburi ya 93, manake nafikiri tuko hapo.
Naam.
Zaburi ya 93 yaweza kuwa yazungumza jambo hilo ambalo umelisema.
Habari hizo. Asante. Nafikiri ni muhimu sana. Tumezungumza kutoka kwa Zaburi ya 93. Nashukuru.
Asante.
Hiyo tabia na huo mwenendo na hiyo mila na hiyo tamaduni idumishwe, na nafurahi sana kwa ajili ya hiyo.
Asante.
Bwana ametamalaki, amejivika adhama, Bwana amejivika na kujikaza nguvu.
Na utukufu.
Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike. Kiti chako kimekuwa thabiti tokea zamani. Wewe ndiwe uliye tangu milele na hata milele.
Hallelujah. Bwana apewe sifa.
Huyo ni Bwana mwaminifu. Mpenzi mtazamaji, mimi sina cha ziada, manake muda umejipinda kidogo na umenipiga kisogo, lakini nashukuru Mungu kwamba umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka sasa. Tumefika mwelekeo wa kufika ufuoni hivi wa makala ya Mshawishi. Nimekuwa pamoja naye mwinjilisti, mwalimu wa neno. Mimi naamua kumbatiza sasa hivi kuanzia leo ikubalike aitwe mtume Peter Mwaura Githua kwa mizani ya maandiko matakatifu. Na mimi namshukuru Mungu. Japo kuna jambo ambalo unalipitia, ningependa nimpatie nafasi mtumishi wa Mungu apate kutaja tu neno katika maisha yako, kwa sababu neno la nabii huwa lina uwezo wa kubadilisha mambo mengi sana ambayo yanaweza kuwa hayaonekana kwamba yamekuwa magumu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Wakati mmoja wafalme wanakusanyika wanakwenda vitani, na kule mbele ya safari maji yanawakatikia wanyama wao, wanaonekana kwamba watakufa kwa kiu na wale mapolisi wao, yani wanajeshi wao. Kisha baadaye mtumishi wa Mungu alipoletwa akataja akawaambia, chimbeni mahandaki, na mkishachimba mahandaki haya kesho mtapata maji ya kunywa. Na kweli ikafanyika hivyo. Kwa hivyo kwa neno la nabii mambo ambayo yanaonekana kwamba ni magumu yanawezekana. Acha nimruhusu mtumishi wa Mungu apate kutaja tu neno katika maisha yako kabla hatujatamatisha makala. Mwalimu.
Asante sana mwalimu. Ningependa, kwa sababu mimi ni mwalimu na kidogo naelekea tu kwa masuala yangu na mazungumzo yangu yanaelekea kujenga mtu ajitambue yeye ni nani, ajikubali yeye ni nani, ajione katika Kristo yeye ni nani, nafasi yake ndani ya Kristo ni ipi.
Naam. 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 Naam.
Maana muumini ama mwanaibada akishatambua hiyo nafasi na ajijue hapo, basi atakuwa amepokea manufaa mengi.
Naam.
Na ningependa ulisomee neno la Mungu tafadhali kutoka kwa kitabu cha Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza. Samahani, ngoja nifike hapo. Timotheo wa kwanza 1.
1, tuone aya ya 12 yasema vipi.
Naam. Naam, 12. Andiko linasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake.
Kwa kila mmoja ambaye ameamini, neno hilo ni neno ambalo lina uzito sana, kwamba uteuzi na kupewa nafasi ya kuhudumu na kuhitimu kuhudumu yatokana na neema ya Mwenyezi Mungu katika Kristo Yesu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wewe ambaye unahudumu, wewe ambaye unatoa ibada zako, iwe ni katika uimbaji, iwe ni katika kufunza neno, kwa vyovyote vile unavyofanya huduma, ningependa ukumbuke katika mawazo yako ya kwamba umeteuliwa kwa neema yake Yesu Kristo kutoa hiyo huduma.
Naam.
Kwa hivyo unapoitoa, itoe ukimwangalia huyo aliyekupa neema, aliyekuteua kuifanya hiyo huduma kwa niaba ya jina lake.
Naam. Naam.
Nafikiri swala hilo ni swala nzuri sana, kwa sababu ukishajielewa utakuwa na uwezo sasa wa kuelekeza ibada zako na kuzitoa kwa kumtazama yeye, unawajibika kwake.
Naam. Naam. Amina.
Kwa hivyo usihofu na usiogope kile Bwana alichokuitia kukifanya. Jitie makali, jiimarishe, lisome neno, omba, husika kwenye mambo ambayo ukipata nafasi ni ya kiroho unaweza kuhusika kwayo, na usisikize sana sauti za nje.
Amen. Amen. Naam.
Maana ukisikiza sana sauti za nje na maoni mengi ya nje kutoka kwa watu, utakosa kufanikiwa kulifanya lile ambalo anayeteua watu katika neema amekuteua kulifanya.
Amina.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Basi omba pamoja na watumishi wa Mungu.
Asante. Naomba mtazamaji wangu basi tushiriki pamoja neno la maombi. Mwenyezi Mungu Baba wetu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa nafasi nzuri ambayo kwa neema tu umetupatia kuzungumzia kuhusu masuala ya moyo wa mwana ibada, hasa mwana ibada katika muziki, katika ibada zetu na katika pia maisha yao. Bwana, licha ya kwamba tumezungumzia mwana ibada, sio kwamba sisi tunajitenga na tabia zile ambazo ni za kutuimarisha pia. Naomba kwamba Mungu utatusaidia ili tujawe kwa wingi na neno la Kristo ndani yetu, na ili mambo yote tunayoyafanya katika roho, katika ibada, yawe yanachochewa na wingi wa ujazo wa Kristo na Roho Mtakatifu ndani yetu. Tusaidie ili Bwana tuwe wepesi kukubali makosa, tuwe wepesi katika kuyakiri na kutubu na kuacha tabia ambazo huenda zikatuelekeza katika utelezi wa kupotoka. Bwana, tunakuomba kama Daudi alivyoomba, na sisi pia tusaidie na uzidi kuumba moyo huu safi ndani yetu, na ili tulete ibada za sifa na sadaka za kukubalika zenye manukato mazuri kwako ewe Mwenyezi Mungu. Na ukishafanya mambo hayo, sifa, heshima na utukufu ni kwako milele. Tunakushukuru sana kwa sababu ya kila mmoja wetu, tukizidi kuomba, kuongozwa, kuelekezwa, kuonywa na kufundishwa katika neema yako Kristo Yesu. Kwa jina lako Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kutoa shukrani zetu.
Amina.
Amina.
Amina. Asante sana mtume.
Shukuru.
Ningependa basi kabla hujaondoka, maana umetaja kwamba mke wako ni mwimbaji, naomba tu tujulishe nyimbo zake tunaweza kuzipata wapi, tumpate kwa jina gani, na vile vile wewe kama unaweza kupatikana tukupate vipi, kama tunataka ushauri zaidi kupitia kwa mambo haya.
Naam. Aha. Naam. Naam. Aha, nashukuru Mungu. Kama nilivyotaja kwamba mke wangu ana karama na kipawa cha uimbaji, ametunga album moja, ameimba. Ile album inaitwa Mefiboshethu, ina nyimbo za Kiswahili pia na nyimbo za Kikuyu mle ndani. Na ukitaka utampata kwenye ngoma, anajiita Freshia Mwaura. Ukienda ngoma YouTube utampata pale, utapata kusikiliza nyimbo zake. Pia utapata kumsaidia tu na kumpa moyo. Ukisubscribe pia itakuwa inafaa, itakuwa jambo nzuri. Na pia kwa sasa ana rekodi ya album yake ya pili, Ameimba nyimbo mbili, ameimba wimbo mmoja wa Kikuyu na mwingine wa Kiswahili. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu ataijaza ile album na pia ataweza kuiweka, ameiweka pia kwenye huo huo mtandao. Unaweza kumpata pale. Mimi nami utanipata kwenye Facebook sana sana, hapo ndipo utakuta mimi Injili, hapo ndipo sasa nimechukua hiyo platform.
Facebook. Amen.
Maandiko utayapata pale, utapata naongea tu mambo yangu hapo ya mambo ya Mungu pale kwenye Facebook.
Naam, naam, naam.
Evangelist Peter Mwaura ndio Facebook page yangu.
Peter Mwaura.
Pia kwenye Twitter utanipata @Githua Mwaura, utanipata pale. Na hapo ndipo tu nimetulia kwa sasa.
Umekita kwa sasa.
Kwa hivyo ukinitaka pale tuwasiliane, you can like me on my Facebook na itakuwa ni vizuri kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Asante. Amina, sina cha ziada mpenzi mtazamaji. Basi makala yetu yanakwenda kutia nanga taratibu katika bandari ya Mshawishi. Nimekuwa na Peter Mwaura, Evangelist Peter Mwaura, na mimi ni Mwalimu Shaban Brima. Hadi juma lijalo, sina cha ziada. Hadi juma lijalo, shalom, Bwana kubariki.
Amina.